Lakini sisi ambao na sisi tunaobakia duniani, kabla hatujakwenda kwa Mola wetu, lazima tutengeneze mnara wetu ambao kwa nafasi ya mshikamano kama kundi letu la Al-Huda tuhakikishe tumemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda kweli tunaipongeza, Islama ya faida sote yatuongoza.
Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi. Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi.
Leo tarehe 6 za mwezi wa kwanza 2024. Tuko hapa ni Charama. Tukushukuruni kwanza kwa kutenga muda wenu kukubali kuyafanya haya mazuri yenye kumpendeza Mola wetu, kwa namna kila mmoja wetu amekubali kuchafuka kwa ajili ya Mola wake, kulitoa vumbi likali ambalo lilipatikana ndani ya msikiti huu. Lakini wengine nimeona mpaka mmeenda katika sehemu mbalimbali, ili mradi tu usafi usafike salama. Ninamuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazuri ambayo tunayafanya Al-Huda na Waislamu wote kwa ujumla wake, Allah atujalie wema huu ni sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Kila mmoja wetu hapa atakufa na atakwenda kwenye kaburi lake. Hakuna kaburi la watu wawili, hakuna kaburi la watu watatu. Hata mama na mtoto wapendane sana, hawezi wakaweka katika kaburi limoja. Lakini uzuri wa Mola wetu, anamchukua kila mmoja kwa wakati wake. Anakufa mtu kwa wakati ambao aliukadiria Allah tabaraka wa taala. Maneno yangu ya kwanza, hakikisha kwenye maisha yako usiondoke hapa duniani isipokuwa umeuacha mnara wako utakaosoma jina lako, vizazi na watoto na wajukuu waje kuyasifu mema ambayo umeyaacha duniani. Kila nafasi, kila nafsi itakavyoondoka duniani, ima itayaacha mabaya au itayaacha mazuri. Kila nafsi inayotoka hapa duniani kwenda kwa Mola wetu, lazima inakuwa imeacha mazuri wala mabaya. Wamesifika manabii na mitume, wamesifika wake wa maswahaba, wamesifika wacha Mungu waliokuwa wakubwa kwa minara mizuri walioiacha hapa duniani. Lakini sisi ambao na sisi tunaobakia duniani, kabla hatujakwenda kwa Mola wetu, lazima tutengeneze mnara wetu ambao kwa nafasi ya mshikamano kama kundi letu la Al-Huda tuhakikishe tumemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.